Ladies and gentlemen, Edwin Watenya Sifuna and Babu Owino Ngili are not in good terms with the boss, Raila Amolo Odinga. In this video, I want us to analyze what will happen to people like Babu Owino and Edwin Sifuna if they fail to work with Raila Amolo Odinga ahead of 2027. Ladies and gentlemen, as you all know, ODM celebrates its 20 years tangu ikuwe formed. ODM was formed in 2005. So meaning it is now 20 years down the line. But ukiona graph ya ODM, kuna wale walianza na hiyo ODM wako hapa until today. They have not made any progress. I want to give an example of Anyang' Nyong'o and James Aggrey Orengo. They are the founder of ODM. Apart from being governor, hakuna position yoyote yenye wamewahi kuwa kwa national figure. They have not been in the national figure. What do you understand by a national figure? Hawajawahi kuwa na CS wa Kenya. Wamewahi kuwa tu governor of a given county. They cannot command any person outside Kisumu or Siaya. Ladies and gentlemen, tukiendelea, kuna wale walikuwa ODM, people like William Ruto. They have made it up to presidency. People like Amason Jeffah Kingi, they have made it to national. Is now the speaker of the Senate. That tells you that Edwin Sifuna and Babu Owino, they will survive in politics. Remember, even if Babu Owino and Edwin Sifuna support Raila and William Ruto in 2027 mpaka washinde, then their politics will end at 2032. Why am I saying that? In Ruto's second term, he will do bad. Economy will be bad. But once economy will be bad, wananchi watachukia kila mtu mwenye ako kwa government. Remember, last time Uhuru Kenyatta have the close ally who died with him, people like Jeremiah Kioni, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe. Where are they now? They cannot even command a community to vote for a given candidate. So the move of Edwin Sifuna and Babu Owino to leave Raila is a good move in politics. In politics, mahali umeogea, huwezi ngoja hadi ukaukie hapo. Lazima uende ukaukie mbele. So wale wanaona kwamba Babu Owino and Edwin Sifuna wataisha politically, then you are wrong. You are wrong. It will not be a must whether they support Raila or Rigathi Gachagua. It doesn't matter. Last time, Governor wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa senator. Alikuwa senator akiwa na Jubilee. Alidump hiyo Jubilee kwa sababu gani? Jubilee hakukuwa na future. There is no future Jubilee alikuwa nayo between 2017 and 2022. So as I say, ODM haina future kutoka 20 hii saa hii hadi 2027. Haina future because Raila anapiga kura hiyo ya 2027, then hatakuwa na say. So even if William Ruto anaenda kushinda kura na Raila Amolo Odinga, watu wataendelea kuwachukia na watachukia serikali mzima. So the only move, Babu Owino and Edwin Sifuna wawachane story ya Raila ya siasa ya 1989, wapige siasa ya saa hii. So according to me, the move of Babu Owino and Edwin Sifuna is an excellent move in politics. People like Ababu Namwamba wamewahi wachana na story ya Raila, then amewahi onja CS, amewahi kuwa CS wa nchi, anashinda hadi Orengo. Being a CS, wewe ni national leader sasa. But all ODM brigades who started ODM in 2005 until now, wenye hawajai ditch ODM, Hakuna mahali wameenda kama unachungulia. Niambie, tangu ODM ikue, haana hata deputy president. Ijawahi toa hata deputy president, ijawahi shinda uchaguzi ya presidency. And it is now 20 years old. So young energetic leaders from ODM, you must think twice or even twice where this party is leading. It is not a must that you must be a member of parliament. It is not a must. By then, Ababu Namwamba was a member of parliament. Alitoka. Si lazima ukuwe member of parliament ndio usikize matakwa ya mwingine. Unaweza toka mahali huko hujasiliwa na welding, unaweza hama. So Ababu Namwamba aliwacha, alikuwa Budalangi. Yeye ndo alikuwa mbunge wa Budalangi. Aliacha na akakuwa CS wa sport. Hiyo ni history. Amekuwa mbunge akakuwa CS tena. Bado ako na chance ya kukuwa mwingine, lakini si lazima ufanye vitu mbaya eti chama inataka. That is wrong. So wale wanaona kwamba Edwin Sifuna wataisha politically, they will not finish politically because one, they are not village politicians. Wale hao wanapiga siasa ya town. Siasa ya town ni different na siasa ya ushago. Mahali wako Nairobi, Edwin ni senator wa Nairobi, Babu Owino member of parliament Embakasi East. Meaning hao watu walichaguliwa na karibu kabila zote hapo Kenya. Nairobi ndiyo capital city ya Kenya, imebeba kabila yote mpaka foreigners walipigia Babu Owino kura na Edwin Sifuna. So the moment bado wako na hiyo ground, nothing Raila can do for Babu Owino and Edwin Sifuna. I remember very well wakati William Ruto alikuwa na ditch ODM, alikuwa na watu wake wa Rift Valley. That give him high chance to work with Uhuru Kenyatta in 2013. So the moment Edwin Sifuna and Babu Owino wako na watu kwa ground, it will be more difficult for Raila Amolo Odinga and William Ruto to threaten them. Wanaweza form party yao na wakuwe na members pia. Niko sure Edwin Sifuna akitoa chama yake leo, yeye na Babu Owino, watu wengi wataditch ODM na watajiunga na watapata members of parliament even Nairobi, because they have people. It is the people of Kenya, or it is the people of Kenya who give these leaders power. So kama people ndio wanapea power na people ndio wamekataa, watu ndio wamekataa kwamba they don't want Raila to work with William Ruto. Ladies and gentlemen, that one was just my opinion. Let me also know your opinion in the comment section. Thank you very much.